Kufikia sasa taifa la Kenya limepima sampuli 35,432 tangu janga la virusi vya korona kuripotiwa nchini mwezi Machi. Taarifa ya hivi punde zaidi ni kuwa Wakenya wanne wamefariki huku 22 wakiambukizwa.
22 have tested positive for coronavirus. 21 of these are Kenyans and one is a Uganda national. We have lost 4 patients to COVID-19, 3 here in Nairobi and 1 in Mombasa. This now brings to 40 the total number of those who have lost their lives from the COVID-19.
Bomet ni kaunti ya hivi punde zaidi kuripoti kisa cha korona na kifo, na sasa wasiwasi umetanda eneo hilo. Watu 16 wa familia yake waliotangamana wamewekwa karantini. Aliyemsindikiza mwenda zake hospitalini angali anatafutwa.
You will note that Bomet now joins the rank of counties that have recorded a positive COVID case. This brings to 20 the total number of counties so far affected.
Maambukizi yaliyoripotiwa Kenya leo ni kama yafuatayo kimaeneo: Nairobi 10, Mombasa 8, Kajiado visa 3 na Bomet kisa kimoja.
In Nairobi, Embakasi has 4 cases, Kamkunji 3 cases, Kibra 2 cases, and Kenyatta National Hospital 1 case.
Maambukizi 8 ni ya Mombasa ambapo eneo la Mvita lina maambukizi 7 na Nyali kisa kimoja. Jicho la serikali linaangaza Namanga ambapo visa vyote vitatu vilivyotangazwa katika kaunti ya Kajiado vinatoka eneo la Namanga.
We have discharged 22 people from the hospital. This now brings to 281 the total number of recoveries from COVID-19.
Kadri muda unavyozidi kusonga ndivyo serikali ya Kenya inajikaza kisabuni kuongeza idadi ya vipimo vya sampuli licha hata changamoto ya mahitaji kama vile vitandanishi na vifaa vya kupima. Laban Shaban, KUTV.